Mtazamaji wa Kaskazinimix, na leo tupo hapa maeneo ya Element kwa ajili ya kuweza kuona hichi ambacho kinafanyika leo, na leo pia tuko na exclusive interview na moja kati ya watu ambao ni wahusika katika issue hii hapa. Mambo vipi bro?
Poa, mambo vipi brother?
Kama kawa, kuna mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza na anatamani kukufahamu hasa jina lako, unaitwa nani, na vile vile pia kwenye hii issue umehusika kama nani?
Okay, mimi naitwa Leon Ben. Mimi nahusika kama mfanyakazi wa Heineken. Pia mimi nahusika mambo ya key account upande wa Heineken.
Okay, inabidi tufahamu kidogo kuhusiana na Desperados party ambayo inaendelea sasa hivi. Nini hasa ambacho mmekilenga kwenye hii party?
Okay, kwenye party we try and do something very different, something ambacho is very unique. Sisi tunafaa kupata experience katika wateja wetu. Sawa eh? Ati kama unavyoona hapa eh? Desperado is all about the party. Sisi ni Desperado is a brand ambayo goes on with the party. Ndio maana kama hapa tumekwambia kama we are the party. Sawa, sisi tumetaka kwa wateja wetu waje hapa experience what's Desperado all about. What's the experience about Desperado? Umeelewa eh? Kinywaji chetu ni kizuri sana, straight from out from Holland na kila kitu nini. Watu waje wa experience whatever what we can give. Umeona? So it's actually an experience. It's a party experience with our drink ambayo tunacho hapa kwa leo hapa Elements. Yeah.
Tuifahamu kidogo Desperados kwa kifupi kidogo, ni bia ya aina gani hasa?
Well, a Desperado is a tequila beer. Sawa? Ni beer with a tequila flavor in it, ambayo it's a beer ambayo haina hangover. Sawa? Ni beer ambayo is very very quality. Umeona? Beer ambayo haina hangover. Unakunywa kesho, kesho kutwa and all that. It's an important beer, by the way. So we try to penetrate to the market na kujua wateja wetu, yani wa get that experience ambao wataipata.
Okay, kwenye party ya leo mmemuinvite Vanessa. Kwa nini hasa mmeamua kumchagua Vanessa kuweza kuwa kama official msanii ambaye atakuwepo kwenye hii party?
Well, tumemveta Vanessa kwa sababu yeye shares the party theme. Na Vanessa ni msanii mkubwa sana in terms of East Africa mpaka Africa. Vanessa apata awards nyingi sana. Well, Vanessa go with the brand of Desperado and that's why she's here. Umeona eh? And hii brand ina pia na Vanessa. Vanessa is the party theme na Vanessa ni mtu ambayo she has really tried, which we have actually picked her which our brand ambassador in terms of Desperado.
Hii issue ya ambayo imefanyika hii party hapa ina mwendelezo au labda ndo mnamalizia hapa hapa, au Watanzania wategemee kitu gani pia kuhusiana na hichi ambacho tunakiona hapa sasa hivi? Kuna mwendelezo wa hii party?
Well, kwa Elements hapa hii party I cannot say. But katika kwa Tanzania ni kwamba mi naomba kwamba wape attention. Umeona? Desperado is something that it doesn't stop. Desperado is a party drink. Watanzania wanakunywa. Kwa hiyo there's more surprise that's coming back in terms of giving back to the society in terms of Desperado. Kwa wakae chonjo, tuna mambo mengi kwa Tanzania in which watafurahi wao wenyewe.
Tuitegemee kuiona Tanzania nzima au ni hapa hapa Dar es Salaam?
Na kwa sasa hivi Desperado yote iko almost Tanzania nzima. Everywhere you go utapata Desperado na Tanzania pia wanaifurahia. Ni kinywaji ambacho kiko very unique na tunajaribu sana kupata almost Tanzania.
The way kinavyoonekana inaonekana ni kinywaji fulani hivi ambacho kwa kitazama tu unaweza ukaogopa hata kukiagiza. Vipi kuhusiana na ile kiwango chake cha kuuzaji hasa ni shilingi ngapi kwa yule Mtanzania ambaye ndo kwa mara ya kwanza anakiona hichi kinywaji?
Kwa kiwango cha kwa muuzaji anaweza kuipata kwa 3,000. Umeona? Retail recommended price anaweza kupata kwa shilingi 3,000. Sio kinywaji ambacho kiwa mtu mwingine Mtanzania yote anaweza kukiogopa sana. Anaweza kupata kwa shilingi 3,000 tu.
Volume yake vipi hapa?
Volume yake hii ni kama nilivyosema kama ni drink ambayo niko very unique, sawa? The alcohol percent is 5.9 but it's tequila flavor, but it's a drink ambayo iko very unique kwamba hawezi kupata hangover. Eh? Alafu sisi Heineken tuko very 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 good in terms of quality. It's something that you can never get a hangover. Hata vinywaji vyetu vyote havina hangover.
Bana, shukrani for your time bro.
Asante sana.